Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole kaamua kumjibu Carrymastory.
Unajua wanapingana. Yaani kiona na yani unajua juzi kipindi Aristotle anaongea kwamba ilikuwa ni jana, kipindi anaongea kwamba angalie Diamond mtu ambaye kilomita hajasoma namba D.
Ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni juzi.
Ilikuwa ni juzi. Kwa maana yake Juma Lokole pia aliweza kumposti Zari akaandika caption kumsifia tu, unajua.
Kwamba mimi bado niko na wewe bumper to bumper.
Ya, alafu tena Carrymastory tena anaendelea kumchafua. Tena Juma Lokole anabidi aweke neno, yani kwamba sio watu wa Tanzania wamemwacha Zari. Nipo mimi, nipo upande wako. Maana
Sasa tunafahamu kabisa kwamba tumekuletea moja kati ya story kwamba baada ya Hamisa jana kuzungumza kwamba Tanasha ndo aliyeanza kumDM.
Yeah.
AlimDM kwa sababu alikuwa amevaa vazi fulani hivi ambalo ni kali zuri na nini. So Tanasha akawa amelipenda lile vazi kutoka kwa Hamisa Mobetto. So akawa amemstua Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba baby, nimelipenda hilo vazi lako ambalo umelivaa.
Okay.
Unaona, akamtumia lile vazi. Akaomba shilingi ngapi na nini, akapewa hela, akatuma lile vazi. So baadaye ikaja issue ya video, kwa vile Tanasha tayari alikuwa ameshaingia katika urafiki na Hamisa, ikabidi na Hamisa naye participate kwenye ile video.
Video.
Au sio?
Yeah.
So kikubwa zaidi story hapa iliyopo kubwa ni Tanasha kumwanza nani? Hamisa.
Hamisa.
So Carrymastory yeye akachukua hii interview na kusema kwamba hapo ingelikuwa sasa Zari ndo mwanamitindo au Zari ndo mshonaji wa hizi nguo.
Yeah.
Alafu akaona DM ya nani?
Yeah.
Ya Tanasha.
Tanasha.
Angemind.
Asingekubali kabisa.
Asingekubali kabisa na angerani vikali. Unaona, lakini kwa vile hata kumblock kabisa.
Hata kumblock kabisa.
Unataka uchawi nini wewe?
Unatafuta nini? Yaani
Nataka chuo changu hata kiungue huyu.
Unatafuta nini? Anatafuta balaa. Kwa hiyo anamtafasiri vile, lakini mtu hana moyo hata wa hivyo.
Yeah. Kukuta hata labda angekuwa na reaction kubwa kuliko hata ya Hamisa.
Hata angefly zaidi.
Angefurahi zaidi hata.
Kweli. Basi poa, nitakufanyia kazi kama hiyo. Lakini ndio hivyo waungwana
Carrymastory anasema kwamba Zari angemind balaa.
Sana.
Unaona, so akasema kwamba kwa vile tu Hamisa ana moyo fulani hivi, ana roho fulani hivi, roho ambayo sio ya husida, roho ambayo sio ya kinyongo, roho moja safi makini, unajua? Ndio maana akapokea DM ya Tanasha kama vile ni shoga yake wa kuanzia mwanzo, lakini ndio mara yake ya kwanza. So baada ya Carrymastory sasa kuwa amemchafua Zari hivyo kwamba bwana Zari angekuwa ni Zari basi pale kingetokea kimbembe. Juma Lokole akaja kumposti Zari kwenye akaunti yake ya Instagram. Yaani baada ya kuona yale maneno, ile caption ya Carrymastory.
Carrymastory.
Juma Lokole akaja akasema kwamba hebu ona toto lilivyo nona kwanza. Hebu cheki litoto lilivyo nona Akaweka mikono kichwani.
kwanza.
Akasema hebu cheki, yani tuacheche maneno mengi mengi kwanza. Mambo ya roho mbaya, mambo ya nini, tucheki kwanza mtoto Alivyonona.
alivyonona. Mtoto alivyokuwa mzuri. Tumidomo tunalipa, kapua kadogo, vimacho hivi hapo vinaita.
Ila hawa wanawake mastaa, unajua miaga sometimes pia anachanganyikiwa. Hivi mbona sura zao aga haionekani moja?
Zinabadilika. Ushaona kumbe? Mimi huwa napenda sana kumfuatilia Diva. Diva unaweza kumkuta leo ni mwekundu, kesho wa uzurungi, kesho kutwa kahawia. Yaani unakuta na rangi tofauti. Sasa unaona, yani leo kakolea sana. Leo tena anakuja tena kapauka, yani, Leo mweusi, yani unashindwa kuelewa kwa nini hivi, eh?
Leo mweusi. Kichwa mweupe.
Kwa kina Zari bana, Zari kuna siku nyingine kidogo ndiko wao wana maintain kama mimi waga ni kama ni kujiedit basi, kama anajiedit basi atumie ile edit ile ya aina moja. Kama anajiongeza vinini, vipodozi vinini basi atumie vile vile vya aina moja ili atosheleze hadi kiasi tumjue kama ni wa hivi hivi. Sasa leo tukikuona huko hivi mzuri zaidi, kesho kwa wa kawaida, kesho unakusema sasa huyu kumbe ndio mambo ya filter, mambo ya nini yanakuwa yanahusika pale.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba huyu sasa hapa comment za watu sasa. Huyu anaitwa Mima Mtamu anasema kwa filter kweli kanoga.
Kwa filter.
Kwa filter tu.
Kanoga.
Kweli kanoga kweli.
Lakini sio kwa yeye kama yeye, sio natural kama natural.
Unajua zile. Ndio maana tunasema mama wanabadilika, badilika wadada
Wanabadilika sana. Kwa lazima tupoteze. Yaani sisi tunakuona leo uko hivi, kesho uko hivi, kesho kwa lazima tuanze kushtuka zee, vipi tena? Mbona huyu anabadilika badilika?
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba kwani akinona anapunguza miaka ama ni ile ile aliyomuacha Diamond Platnumz miaka 10 kama mama yake mkubwa?
Hatari sana. Watu wana majungu.
Kwamba akinoga Huyu anaitwa Jennifer Muze.
Huyu Jennifer huyu.
Anasema kwani akinoga anapunguza miaka au ni ile ile ambayo
Anapunguza miaka. Ile miaka ambayo anamzidi Diamond. Da.
Miaka 10. Kali sana.
Anasema kwamba huyu anakuja anamwambia kwamba Jennifer, wabongo huwa mnapenda sana kumpangia miaka Zari the Boss Lady. No, Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mungu anawaona.
Wanamnunukia miaka ambayo sio yake. Namsingizia miaka 15, miaka namzidi Diamond mara miaka 20. Kumbe hamna, ni miaka 9 hiyo, ni miaka 9. Wewe 30, 31 na 39. 30 kwa 39. Kwa ni miaka 9.
Mwingine anasema kwamba kama miaka ni lazima iangaliwe, utao nyanya kwa sababu ni mrembo. Sijui hapa anamaanisha gani. Anasema sijui anamaanisha nini.
Kama miaka
Anasema kwamba kama miaka ni lazima iangaliwe au ni lazima iangaliwe.
ni lazima
Utao nyanya kwa sababu
utaoa nyanya, utaoa nyanya kwa sababu ya muonekano, ya urembo.
urembo.
Utaoa bibi, yani kwamba lazima uangalie miaka kwa sababu hao Wakenya wanatumiaga nyanya ambao ni bibi.
Okay. Sasa hata Kiswahili hapa anasema ni lazima.
Ni lazima atakuwa Masai huyu.
Ni lazima uangalie.
Ni lazima uangalie hiyo kama kweli imekuwa balanced. Maana huyo mrembo inaweza kawa iko koloni. Watakuwa ni Wajaluo hawa.
Kuna wengine wanasema kwamba wewe Jennifer, kwani waga unasikia wivu sana akiwa na Diamond eh? Mtu umjui, hujawahi kumuona na hautawahi kumuona, lakini unamshobokea kinoma noma. Unamjua?
Swali la kujiuliza.
Unamjua?
Hamfahamu kabisa.
Kuna wengine wanasema kwamba kwani wewe Jennifer una miaka 2 alafu ukweli gani unakuuma? Kwani kwa kipi? Mwambie Zari the Boss Lady mwenyewe. Sisi tunashangaa vile una mwamkia asubuhi kumtukana mtu ambaye humjui. Huo ni ushamba. Hii inaitwa sio utu kabisa. Unasema kwamba Sauzi lazima uende Jumaa.
Kwa upambe huo lazima aende, yani kwa sababu anaonekana yeye ndo anamtetea Zari, kwa sababu na Kale wakimwongea vibaya, na yule jamaa yake ambaye tena ni msemaji wa Diamond Aristote akiongea kwamba Zari umri umeenda, lakini yeye hapa anabaki pale pale na msimamo wake.
Kwa upambe huu Sauzi lazima iende.
Huenda nyuma ya kamera, nyuma nje ya mtandao, anaye anaanza kuongea, lakini Zari Lakini Zari bana, Zari kakua bana, ni mkubwa.
Kubwa.
Lakini akienda kwenye mtandao, Zari mrembo, wewe ni namba 1. Lakini wakikaa na Aristote wanaanza kuongea, lakini Zari kaenda bana umri.
Namba 1 ni Afrika. Za vikao.
Diamond akawa atafuta katoto kabichi hata kala 7 hivi la form 2, form 4.
Mwingine anasema kwamba Juma Sauzi nakuita.
Lazima aende huyo.
Mwingine anasema kwamba Juma natafuta tiketi ya kwenda Sauzi. Kuna anasema kwamba kwa hiyo kama limenona sisi tufanyeje?
Sawa, limenona. Wajumbe wanakuambia tunafanyeje sasa sisi? Amenona kwa ajili yake, ni mrembo.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba mbona Juma umebadilika ghafla? Bosi ni bosi tu. Leo Juma unamsifia Zari. Mama. Mambo yale ishagaisha.
Ishagaisha yale mambo ya pesa.
Watu wa hivi tunadili na hela tu.
Unakuta sisi hata ameshapewa fungu lolote akawa anamuongelea vizuri. Unakuta kisha sasa Juma Lokole we bana tufanye kazi.
Inabidi tufanye kazi.
Kwa hiyo tunafanyaje kazi? Pambana na wale wa Tanzania. Wewe nakuamini utapambana nao vizuri. Kwa chochote Zari Ita chochote.
Yes, mimi nitakuwa nakuposti kila dakika Zari.
Ongea kwa kuta na anatupa kafungu kata ka dola 5,000 ambayo anatembea nazo kila siku Zari kwa siku za matumizi. Anaamua anampa Juma Lokole apambane na watu ambao wana mnanga nani Zarina.
Kuna mimi anasema kwamba corona ikiisha tu Juma Sauzi, sio kwa haya mambo sasa.
Kwa upambe.
Sio kwa upambe huu.
Kabisa. Lazima aende.
Corona ikiisha kata tu Juma anakwea pipa.
Lazima aende. Kabisa.
Hivi inaweza kuwa kweli eh?
Ya, anaweza kaenda.
Kweli eh?
Kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Wewe mtu wa kwanza